Lakini semaji, leo tumeona zimevaliwa jezi za Visit Zanzibar. Mtaendelea kuzivaa katika michuano hiyo ya kombe la shirikisho la Azam Sports ama mmevaa leo tu?
Zile ndo jezi za michuano kando na ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Sijui kama nimeeleweka kwamba tuna jezi maalum kwa ajili ya ligi kuu ya NBC ambayo ndio hii ambayo nimevaa, na michuano kando mingine yoyote ambayo itatokea hapa katikati, ukiachilia mbali ya Champions League, tutavaa jezi hizo ambazo tumezivaa leo. Kwenye Kombe la Mapinduzi tulivaa jezi hizi ambazo tumezivaa hii leo, na kwenye hii michuano ya Kombe la Shirikisho tutavaa jezi hizi ambazo tulizitumia katika michuano ya Kombe la Mapinduzi, pembeni tukiwa na Visit Zanzibar. Bado tumeibeba ajenda yetu ya Visit Zanzibar mpaka pale ambapo tutaamini hapa sasa mchango wetu unatosha kwenye kutangaza utalii wa Zanzibar.
Semaji, ratiba ya Simba mwezi wa pili imekuwa kama iko tight. Mnaelekea Kigoma, Tabora, alafu mtaenda kucheza Mzizima Dabi. Unazungumzaje ratiba, lakini pia unazungumzaje safari nzima ya ziara yenu?
Kesho insha Allah tarehe 1 ya mwezi wa pili, kikosi cha Simba kitaanza safari ya kuelekea Kigoma, mwisho wa nchi, kwenda kucheza na Mashujaa FC. Mechi yetu itakuwa ni tarehe 3 saa 10 kamili katika uwanja wa Lake Tanganyika. Safari inaanza kesho tukiwa na full squad. Na nitumie nafasi hii kuwaomba wana Kigoma na kuwaambia rasmi ya kwamba mnyama anakuja kuwapa raha nyumbani kwenu hapo hapo Lake Tanganyika. Wajiandae kuiona Simba yao, wajiandae kuipokea Simba yao, wajiandae kuyaona mema ya Fred Michael Funga Funga, wajiandae kuyaona mazuri ya Michael ya Pa Omar Jobe, wajiandae kumuona bwana harusi Hussein Kazi, wajiandae kumuona mtu wa Ulaya Ladack Chasambi, wajiandae kumuona Baba Esther huko, sijui atazima namba 2 ama atazima tena namba 6 ile ile, lakini wajiandae kumuona full package Shomari Kapombe, wajiandae kuwaona mastaa. Mara ya mwisho tuliwaachia kumbukumbu nzuri ya furaha pale Kigoma. Watu wa Kigoma wakafurahi vibaya mno baada ya kumnyoa mtu kwenye fainali. Tunarejea tena Kigoma kwenda kuwapa raha mashabiki wetu insha Allah, na tunataka siku tunatua pale Kigoma, tunatua na matashtiti yote. Yaani tunataka watu wa Kigoma wajue Simba Sports Club amekanyaga ardhi ya Kigoma. Kigoma kuna vumbi jekundu. Kwa hiyo nataka vumbi jekundu linatimuka mji mzima. Tunataka mpaka nchi jirani pale Burundi, Rwanda pamoja na Kongo, wale wote wapate mtikisiko wetu kwamba Simba Sports Club yupo Kigoma hapa, na tuwaalike wa Kongo, wa Rwanda, Wanyarwanda, wa Burundi, wanaitwaje wa Burundi? Wa Burundi wote waje hapo, waje waione Simba Sports Club. Tunawapelekea Kibu Dennis Prosper, tuna vijana wao hao. Tunampelekea Selemani Matola Veron, tunawapelekea Mohamed Hussein Shabalala, watu wa Kigoma wanakutajia hao. Tunawapelekea Muzamiru Yasin kiungo punda, tunawapelekea Semaji la Kafu Kigoma na damdam.
Na wewe pia umeingia humo humo?
Bwana Ahmed Ally, tutaka utuambie mambo mawili hapa mimi kwangu. La kwanza ilikuwa inazungumzwa kwenye huu mchezo dhidi ya Tembo FC kwamba kuna baadhi ya wachezaji waliondoka kwenye kikosi kwa kutokana na kupata athari ya red eyes. Ndio maana tuliona wachezaji wakawa wachache na kuna watu kama Che Malone ilibidi atolewe kwenye kikosi waanze watu wengine. Hilo limesemwa. Lakini la pili, tunajua klabu ya Simba bado tujajua uwanja wao wa nyumbani watautumia uwanja gani. Kwa kuna haya mawili tunaomba utupe ufafanuzi wa kina ili Watanzania wafahamu.
Sisi kwanza tuko nyumbani hapa Tanzania. Kwa hiyo uwanja wote unaojua hapa Tanzania ni uwanja wetu wa nyumbani. Ni swala la kupointi tu leo hapa, kesho pale. Swala la pili. Swala la pili.
Na uwanja ndio limeshapo.
Imesha.
Kwa mnaweza kupoint hata Vic Town.
Si vyote vya kwenu. Vyote mashamba yote ya kwenu.
Kule kuna uwanja. Kule kuna kasebule.
Kule kuna kasebule.
Wanafanya mazoezi sebuleni kwa mtu. Ni nini? Mbona ndio maana hawaruhusu muende. Kuna mtu ashakwenda hapa nani?
Hakuna.
Nani ameshakwenda?
Hakuna.
Hamna.
Kule kuna uwanja ni sebule ya watu, tunasema kwenye sebule ya watu, si ndio? Koridoni pale, si ndio?
Baada ya zile nyumba kujengwa zikakosa wateja, Ndio wale mabwana wakapelekwa kule. Kwa kuwa kuna kakiwanja kadogo kwa ajili ya watoto wa wapangaji kucheza cheza jioni baada ya kutoka shule kutafuta usingizi, ndo wakapewa wao. A true story I'm telling. Na mimi nimefika hapo. Yes.
Umefika wewe?
Yes, when I was a journalist. Nimefika
Ulipokuwa mtangazaji.
nilipokuwa mwandishi, kawanja kadogo hivi.
Okay.
Ehe. Na kila siku pale lazima watu walime kwa ajili ya kuongeza nafasi. Wachezaji wanapana, ukigoma kulima unaondolewa. Sasa
Kwa hiyo ule uwanja wa Amani
ni ukweli mtupu nao hadithia huu. Msidhani maskhara. Nikasebule, yani kawanja ka hivi ndo anafanya fanyia mazoezi hapa. Ni CS.
Ali kama unakusikia.
Sasa naye mwenyewe analimaga. Yaani lazima ulime kuongeza uwanja. Lazima ulime ni sheria. Lazima Saido aligoma kulima.
Wakafukuza. Ana nidhamu.
Umeona? Na wapo wahuni wengine ambao walisema sisi hatuwezi kufanya kazi ya kulima wewe. Sasa ndugu zanguni, swala pili lilikuwa red eyes. Ni kweli wapo baadhi ya wachezaji wetu ambao wamepata infection kwenye macho kwa maana ya red eyes. Na kwa mantiki hiyo ikatulazimu kuwapumzisha wasicheze mechi ya leo. Tumewapumzisha kwa dhana mbili. Dhana ya kwanza ni kuwaondolea maumivu, kwa sababu wanapocheza wakiwa na red eyes, maana yake huyo mtu anaumia. Anaweza asiseme, lakini ukweli ni kwamba anaumia. Kiungo chochote cha kibinadamu kikiwa katika hali isiyokuwa ya kawaida, ukakifanyisha kazi, hicho kiungo unakiumiza. Sasa Simba Sports Club kwa kujali utu na kwa kujali afya za wachezaji wetu, tukasema tutacheza hata wanne hii leo, lakini ninyi ambao mnaumwa kaeni mpumzike. Huko ni kujali afya ya mchezaji, na ndio maana mimi kila siku nasema Simba Sports Club ni pepo ya wachezaji wa Kiafrika, waje waenjoy Simba Sports Club. Hii sio kama klabu ya utumwa. Mtu anaumwa anacheza namna hii. Can you imagine? Mpaka yani unamwangalia unaumia yani kwa nini huyu mtu anafanyishwa kazi za kitumwa? Mtu
Lakini goli kaliona semaji tena katia nyavuni mbili.
Tatu, kati ya tatu.
Tatu.
mateso, maumivu aliyoyapata, maumivu aliyoyapata ndio tunachozungumzia.
Clement Mzize tatu kapiga.
Sasa hizo ni fikra za kimaskini kwamba wewe unaumwa alafu bosi anakulazimisha na kazi unafanya, alafu anasema lakini na kazi amefanya, lakini ameumia vipi huyo mtu? Tena kwenye sensitive part of the body, kwa maana ya macho, huyo mtu ameumia kwa kiasi gani? Can you imagine? Kwa hiyo sio swala la kujivunia, anacheza afu anaumwa na ameumia kwa kiasi gani huyo mtu? Sasa Simba Sports Club hatuna element hizo za ukatili wa kijinsia. Simba Sports Club tukasema hawa wanaumwa tuwaache wapumzike, wakipona watacheza. Na kama ingekuwa timu nzima inaumwa tungejua namna gani ya kufanya. Lakini sababu ya pili kwa nini hawachezi, kwa sababu unawaepusha wengine kutoambukizwa na huyu ambaye tayari ameathirika. Ndio maana tukaamua kuwa sideline, wapumzike, wasicheze, ili sababu akicheza hii leo Kaya amewaambukiza na hawa wengine, kawaambukiza na vijana watu maskini wa Tembo Sports. Wa Tembo Sports na wenyewe wanakwenda kuambukiza familia zao, familia za Tembo Sports wanakwenda kuambukiza Tabora, Tabora inalipuka na mlipuko wa macho kwa sababu tu ya dakika 90 ambazo mlishindwa kuwatenga wale watu. Kwa hiyo sisi tukasema inatosha. Shomari Kapombe atacheza namba 6, hakuna shida hata kidogo. Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior, umetoka AFCON, yes, lakini kuna watu wanaumwa huku, hebu njoo uokoe jahazi. Na nimemwona Shomari Kapombe kutoka nani, Tshabalala kutoka AFCON ametakata vibaya mno, anapiga mpira wa AFCON mtupu, yani anachukua anaondoka, yani kama kambale fulani hivi. Tumempiga mtu goli 4, na wale wachezaji ambao walikuwa na shida macho wamepumzika, wanajiandaa. Tutawaangalia, ambaye atakuwa tayari tukuna naye Kigoma, ambaye bado atakuwa na shida atatusubiri.
Shukrani.
Pumzika.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote, au wengine ni nani tupa kule. Lokoma TV hatuna bambamba.